بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Rabiu Thani mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran للإمام الآجري رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na babu akhlaq al-muqri idha jalasa yuqri'u wa yulqinu lillahi azza wa jalla ماذا ينبغي له أن يتخلق. Tabia njema ambazo atakikana jipambe nazo msomeshaji Qur'an. Qala rahimahullah ta'ala: حدثنا أبو القاسم عبد الله بن محمد بن عبد العزيز قال حدثنا أحمد بن محمد بن يحيى بن سعيد القطان قال حدثنا عمرو بن محمد العنقزي قال حدثنا أسباط عن السدي عن أبي سعيد الأزدي وكان قارئ الأزد عن أبي الكنود عن خباب بن الأرت في قول الله تعالى وفي قول الله عز وجل: ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه، إلى قوله فتكون من الظالمين. قال: جاء الأقرع بن حابس التميمي وعيينة بن حصن الفزاري، فوجدوا رسول الله صلى الله عليه وسلم مع صهيب وبلال وعمار وخباب في أناس من الضعفاء من المؤمنين، فقال: إنا نريد أن تجعل لنا منك مجلسا تعرف لنا به العرب، نأتيك فنستحي أن ترانا العرب مع هذه الأعبد، فإذا نحن جئناك فنحهم عنا، أو كما قال، فإذا نحن فرغنا فاقعد معهم إن شئت. فقال: نعم. فقال: فاكتب لنا عليك كتابا. خباب بن أرت رضي الله عنه kizungumzia aya ya suratul An'am, ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه, wala usiwafukuze wanaomuomba Mola wao asubuhi na jioni kwa kutaka radhi zake na kutaka uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma alayka min hisabihim min shay'in wa ma min hisabika alayhim min shay', si juu yako hisabu yao hata kidogo, wala hisabu yako si juu yao hata kidogo. Fatatrudahum fatakuna min adh-dhalimin, hata uwafukuze na uwe miongoni mwa wenye kudhulumu. Qala jaa al-Aqra' ibn Habis at-Tamimi wa Uyayna ibn Hisn al-Fazari, walikuja hawa watu wawili na baadaye walisilimu katika masahaba. Al-Aqra' ibn Habis at-Tamimi na Uyayna ibn Hisn al-Fazari, na walikuwa ni wakubwa katika makabila yao. Fawajadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma'a Suhaib wa Bilal wa Ammar wa Khabbab fi unas min ad-du'afa min al-mu'minin. Wakampata Mtume sallam na kumkuta yuko pamoja na katika majlisi yake na Suhaib Ar-Rumi na Bilal ibn Rabah Al-Habashi, Ammar ibn Yasir, Khabbab na wengineo katika watu madhaifu katika waumini, watu ambao wengineo bado ni watumwa na wengineo walikuwa watumwa wakaachiliwa huru. Faqala, wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna nuridu an taj'ala lana minka majlisan ta'rifu lana bihi al-arab, sisi ilikuwa tuhitaji kutoka kwako utuwekee kikao chetu hasa mpaka watutambue Waarabu sisi ni nani. Sisi ni waheshimiwa katika makabila yetu, wajue kuwa tumeheshimiwa. Natika fanastahi an tarana al-arabu ma'a hadhihi al-a'bud, twaja kwako hapa tuona haya kukaa na wewe kwa sababu Waarabu watatuona twakaa na watumwa, takaa vipi na watumwa? Qala fa idha nahnu ji'naka fanahihim anna, au kama qala, tukija sisi hao waondoe, kina Bilali waondoe, nani hao waondoe, waambiwe kae kando, tuje sisi. Fa idha nahnu faraghna faq'ud ma'ahum in shi'ta, tukimaliza sisi alafu ukitaka kaa na wao mpaka utakapotaka wewe, kaa na wao, sisi tusikaa na wao. Faqala na'am, Mtume akamwambia sawa. Faqala faktub lana alayka kitaban, basi andika kwa maandishi kwa utafanya hivyo. Qala fadaa bisahifa, kaitisha waraka ule kuandika. Wadaa Ali radhiyallahu anhu liyaktub, kisha kamuita Ali aanze kuandika. Wa nahnu qu'udun fi nahiyatin, na sisi tulikuwa tumekaa kando pale tutizama. Fanazala Jibril alayhi salam, Jibril akashuka alayhi salam. فقال ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه, wala usiwafukuze wanaomuomba Mola wao asubuhi na jioni kwa kutaka uso wa Allah na radhi zake. Ma alayka min hisabihim min shay wama min hisabika alayhim min shay, wewe huna hisabu yao chochote wala wao pia hawana hisabu yako wewe chochote. Fatatrudahum fatakuna min adh-dhalimin, ukiwafukuza utakuwa umewadhulumu, utakuwa katika waliojidhulumu na kuwadhulumu. Thumma dhakara al-Aqra' wa Uyayna faqala azza wa jalla, kisha wakatajwa hawa wawili, Allah akasema wakadhalika fatanna ba'dahum bi ba'd, na hivi ndivyo tunavyowajaribu wao kwa wao. Liyaqulu ahaula'i manna Allahu alayhim min bainina, ili waseme ni hao ndio Allah amewafadhilisha miongoni mwetu. Alaysa Allahu bi'a'lama bishakirin, je, Allah hawajui wanaomshukuru? Kama Quraysh walikuwa wakisema basi wale ndio wapate uongofu, si sisi. Bilali ajue haki sijue mimi. Walikuwa wadharau. Na hili si wakati wa Mtume Muhammad sallam peke yake, na mitume kule wa nyuma. Nuh alayhi salatu wassalam aliambiwa anu'minu laka wattaba'aka ardhalun, watu wanyonge wanyonge ndio waliokufuata wewe, sisi tukuamini. Tena wakawaita katika aya nyingine aradhiluna badi ar-ra'i, wale ambao wakisikia hata wafikiri wakubali tu ndio wakufuata wewe. Wale watu ambao hawana akili ya kufikiria ndio wakukubali wewe wakufuata wewe, wataka sisi tukufuate wewe. Wakawa wazungumza maneno kama haya. Qala fadanawna minhu hatta wada'na rukabana ala rukbatihi. وثم قال صلى الله عليه وسلم عز وجل وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة.
Wanapokujia wanaoziamini aya zetu waambie assalamu alaykum, amani iwe juu yenu. Kataba rabbukum ala nafsihi arrahma, Mola wenu amejilazimisha rehma. Annahu man amila minkum su'an ila akhir al-aya. Somei aya. Qala fadanawna minhu, tukaja karibu na Mtume sallam mpaka tukaweka magoti yetu katika magoti yake. Wakana Rasulullah sallam yajlisu ma'ana fa idha arada an yaquma qama wa tarakana. Na wakati mwanzo alikuwa Mtume sallama akikaa na sisi, akitaka kuenuka huenuka akaondoka, akatuacha pale. فأنزل الله تعالى واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. Allah akamsubirisha asubiri na wao, akae na wao, awafundishe. ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. يقول لا تعد عيناك عنهم وتجالس الأشراف, jicho lako lisiwapite hawa ili uende ukakae na wale watukufu. Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina, wala usiwatii wale tuliowaghafilisha nyoyo zao kutokamana na utaji wetu. Yani Uyayna wal Aqra, kusudia Uyayna na al-Aqra. واتبع هواه وكان أمره فرطا. ثم ضرب لهم مثلا رجلين ومثل الحياة الدنيا katika sura al-Kahf, mfano wale watu wawili, mfano maisha ya dunia. Qala fakunna naq'udu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam فإذا بلغنا الساعة التي يقوم قمنا وتركناه حتى يقوم. Mtume sallam akawa hainuki mpaka wao wainuki, wakawa wajua wakati huu Mtume sallam yuhitaji kuinuka, wainuka wao waondoka, kisha Mtume sallam ndio ondoka. أخرج هذه القصة أيضا ابن ماجه في سننه، وقال الحافظ ابن كثير هذا حديث غريب، فإن هذه الآية مكية، والأقرع بن حابس عيينة إنما أسلم بعد الهجرة بدهر. Kisa hakikuthubutu, kisa kirefu hiki hakikuthubutu kwa sababu Al-Aqra' ibn Habis na Uyayna ibn Hisn wote hao walisilimu baada ya hijra, na hii aya imeshuka wakati wa Makka. Sasa walikuwepo lini? Tena baada ya hijra kwa kipindi ndio walisilimu. Kwa hiyo haikukaa sawa, kisa hakiko vizuri. Na hii ni njia mojawapo ya kujua hadithi kuwa haikuthubutu kama hivi. Sasa watajua watu ambao hawakuwepo kabisa katika asri ya Makka, hawakuwahi kukutana Mtume sallam katika asri kuzungumza maneno kama haya. Wao walipokuja ni kuwa baada ya hijra, tena kwa muda kama anavyotaja Ibn Kathir. Sasa vipi vipi walishuhudia hii aya imeshuka Makka na wao walikuja wakati kwa Mtume sallam yuko Madina. Wayughni an hadhihi alqissa, yatosheleza kutokamana na kisa hiki ambacho hakikuthubutu, ma thabata fi sahihi Muslim min hadithi Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu qala kunna ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam sittata nafar, tulikuwa pamoja na Mtume sallam watu sita peke yake tuliosilimu mwanzo kabisa. Faqala al-mushrikuna lin-nabii sallallahu alayhi wasallam, mushrikina wakamwambia Mtume sallam, utrud haula'i la yajtari'una alaina, wafukuze wale, tukikaa na wale watakuwa majasiri juu yetu, wafukuze wale. Qala wa kuntu ana wa ibn Mas'ud wa rajulun min Hudhail wa Bilal wa rajulani lastu usammihima, na tulikuwa mimi Ibn Mas'ud na bwana mmoja katika kabila la Hudhail na Bilal na watu wawili siwataji. Fawaqa'a fi nafsi Rasulillahi sallam ma shaa Allahu an yaqa', yani kikaingia katika moyo wa Mtume sallam kile ambacho Allah ametaka kiingie katika moyo wa Mtume sallam. Fahaddatha nafsahu, akawa ajizungumzia ndani nafsi yake. Na hii ni kwa hirsi ya Mtume sallama kuwataka hawa watu wafanye nini? Wasilimu.
Alitaka kuwekea kikao chao ili awafundishe Uislamu, wa Kiislamu watawacha mambo hayo. فأنزل الله عز وجل ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. Ikiwa wataka uongofu, haya njooni msome msikilize. Ikiwa wataki wawache, wewe hutolaumiwa kwa hilo. Ma ala rasuli illa albalagh, mtume ni juu yake kufikisha, habagui baina ya huyu wala yule, yafikisha. Anaitaka haki ataifuata, na ikiwa ataikataa ile haki ajue kuwa ni hasara yake mwenyewe. Na ukweli wa mambo, lau kama wangelikuwa wajua ile ajri kubwa aliyoweka Allah subhanahu wa ta'ala kwa wenye kumfuata Mtume Muhammad sallam, na ikawa yawabidi wao watoe mali zao kwa ajili ya kumfuata Mtume sallam, wangetoa mali zao. Lakini mitume wote wazungumza qul la as'alukum alayhi min ajrin wama ana min almutakallifin. Mtume sallam si waombe ujira kwa kazi ninayoifanya ya da'wa, hakuwaambia nilipeni, la, aliwalingania katika dini ya Allah bure. Na mitume wote walikuwa hivi, wama as'alukum alayhi min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin, haombi ujira wote. Na pia pamoja na hayo hawakuwa tayari kuwafuata na kuwakubali, bali waliokanusha mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Na mpaka leo ndivyo ilivyo. Waweza kuona mahali kusomeshwa darasa nini, watu wasomeshwa bure, mtu asomeshwa, watu habari hawana wala hamu hawana watu wengine. Kuna wengine bali huenda wakati zao sawa, muda hana, amekubali kubakia bila elimu. Kuna watu washangaza, subhanallah, yani aweza kuona ilmu yasomeshwa miaka nenda miaka rudi, hana muda wa kukaa chini kusoma. Kisha huyu huyu akisharitaya sasa, ashakuwa mzee anritaya, ataka kuwa muadhini msikitini. Mimi nitaadhini, umwadhinie nani? Hukusoma ujana wote, wenzako wasoma, wewe hutaki kusoma, wataka kuadhini. Ukikosea adhana utafanya nini? Nitasema nakosea, sio? Kuna mmoja sijui waadhini hapo, msikia alfajiri, hakutosheka na ile adhana ambayo sheria imeweka mpaka la ilaha illa Allah, kisha kimaliza swala swala hii ndiyo tabu ya hao watu wa kuritaya hawa wa kusoma miaka yote, kisha wewe hukutosheka, sheria imeweka adhana. Maana ya adhana nini? Si waambia watu swala, aongeze. Na Tanzania kuna wale makhurafi hufanya, ukienda kule utasikia vitu vya ajabu. Hicho kitanda chako wewe lala tu, ndio utalazwa hapo uoshwe, hilo tandiko lako laweza kuwa ndio sanda yako, atiwatishiwa. We hiyo adhana haikukutosha wewe? Kama ingelikuwa hayo yamo, si sheria ingekwambia wewe basi. Ama wataka kuona watu wakiingia wewe waadhini, afu watu waingie hapo hapo. Adhana imewekwa je? Hawa wale waliokataa kukaa darasani hawa. Hata shule pia ni hivyo hivyo, wale mabackbencher wale ukaa nyuma, wale utia vitabu mfuko wa nyuma wale, ukimwona suruali yake iko nusu makalio wale, utembea hivyo wale, akitembea utaona yotembea juu ya hewa vile. Wale ndio wale, result zikija amepata every day eat eggs, E E E E mpaka mwisho. Kisha akipewa result yake ati siamini, ati enda kuosha uso. Kuna mmoja ankwenda kuosha uso, kisha arudi achukua mwalimu unapata ngapi? Ambiwa E E E E. Ah, siamini. We huamini, na kila siku ulikuwa ukichelewa ukipewa reki ukifagia nje, ulikuwa unataka kupata nini? Hapana, si reki tu. We ni mtu wa reki kwa sababu ulikuwa hutaki kusoma, si ndio? Basi katika dini pia wako hao watu wafikishiwa ilmu, habari hana mtu, hataki kusoma, hataki. Na hii yasikitisha wallahi, mpaka utaona vijana, nasallallahu yahdiana wa iyahum, wako katika umri ambao ni umri wa kuchukua ilmu, ni umri wa kuhifadhi Qur'an, umri wa kuhifadhi sunan, Umri wa dhahabu uliokutumika katika kufanya bidii katika ilmu. Wamwona kijana amepiga kichwa mchinja, sijui kutoka wapi, hakuna kama yeye. Akizungumza na wenzake ni vichekesho tu hao. Ba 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 ba, yani watu keti bago, hata makaburini pia ukutana bago, cheka tu. Yani maisha yao yote ni jokes tu, acheka tu, yeye ana habari, acheka tu. Kijana miaka 17, 18, 19. Takusoma dini yako wewe, ujue dini yako ifuate. Wallahi lau kama vijana wangerudi wakaisoma dini yao kisawasawa, izza ingerudi katika Uislamu. Kile tuona hata habari hawana. Wasome mfano wa kisikina Usama bin Zaid radhiyallahu anhu. Mtu apewa jeshi akiwa na miaka 17. Jeshi nyuma yake kwa Abu Bakr as-Siddiq, Umar al-Khattab, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib wako chini yake, yeye ndiyo komanda wa jeshi. Hawa utawapa ukomanda wa jeshi hao, sio watalisha watu vitumbua hao. Hawa watalisha watu viazi varojo. Waweza kweli hawa kuandaa jeshi yeye mbele? Watu ni lazima wabadilike. Mitume wa Allah amekuja na hii ilmu wakaifikisha. Wako watu walikataa kusikiza, hawakufuata. Na leo wewe waje kuwa mfano wa hawa bwana. Ilmu yasomeshwa hata habari huna. Na si habari huna tu, pengine labda na wafanye istihza na wale wenye kusoma. Haujatosheka kuwa wewe hushughuliki, kisha juu yake wafanyia wenzako istihza. Muona bwana, mwenzao akiweka ndevu tu kidogo hivi, akaweka kanzu yake vizuri, aenda msikitini, akirudi atabandikwa kila aina ya majina yule mtu. Yalla yalla ataitwa sahaba, mara ataitwa sijui jina gani. Wengine astaghfirullah wal iyadhu billah waitwa Jesus, ambao hafikiri kwa yule nani ni mtume wa Allah, fanya istihza. Kila aina ya majina wapo. Wamuona mtu tu ameshikamana dini yake. Wallahu almusta'an. قال محمد بن الحسين رحمه الله: أحق الناس باستعمال هذا بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم أهل القرآن، إذا جلسوا لتعليم القرآن يريدون به الله عز وجل. Watu walio na haki zaidi ya kufuata adabu hizi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka ni watu wa Qur'an, wanapokaa kuwafundisha watu Qur'an kwa ajili ya Allah. Ay yanbaghi an yu'amilu man yuqri'unahum kalam Allah azza wa jalla bihadha al-khuluq, yawapasa waamiliane na wale wanaowasomesha Qur'an maneno ya Allah, waamiliane nao kwa tabia hizi nzuri. Fayuamiluna kulla man yatihim muamalatan wahida alghani walfaqir, waamiliane na watu wote muamala mmoja, awe mtu ni tajiri awe mtu ni maskini, mbele ya macho yako wewe kama mwalimu wewe ni sawa tu. Usimuonee uhasidi yule tajiri ukawa utamfanyia vitimbi, wala usimdharau yule maskini ukaanza kumfanyia vitimbi. Wote waweke sawa mbele ya macho yako, wawe sawa. Wasaghir walkabir, wadogo kwa wakubwa. لأن من كان في مقام الإقراء والتعليم لكتاب الله تعالى ينبغي أن يكون متحليا بهذا الخلق العظيم الذي دل عليه القرآن الكريم. Sababu yule anayesimama kisimamo cha kusomesha watu na kuwafunza watu kitabu cha Allah, yampasa juu yake ajipambe na tabia hizi adhimu nzuri ambazo tuelekezwa ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. قال رحمه الله تعالى: حدثنا الفريابي قال حدثنا يزيد بن خالد ابن موهب الرملي قال حدثنا عيسى بن يونس عن هارون بن أبي وكيع قال سمعت زاذان أبا عمر يقول: دخلت على ابن مسعود فوجدت أصحاب الخز واليمنية. قوله الخز واليمنية هذان نوعان من الثياب الفاخرة الثمينة، أين mbili za nguo za fakhari na ghali zenye thamani. Qad sabaquni ila almajlis, nikawapata wamenitangulia katika kile kikao. Fanadaituhu ya Abdallah min ajli anni rajulun a'ma adnayta haula'i wa aqsaytani, faqala adnuh fadanawtu hatta ma kana baini wa bainahu jalis. Ay faqarrabahu ila akbar haddin. Huyu bwana akasema kwa sababu mimi ni kipofu umewakaribisha hawa zaidi, lakini ikikisa mimi Allahu a'lam, si wamekutangulia, si kwa sababu wewe ni kipofu ndio umewekwa mbali au wankutangulia, si kuwa hawa wana uwezo ama wana uwezo, Allahu a'lam. Yani ikiwa wale wenye uwezo wa kidunia wametangulia basi wana haki, kiondo wametangulia mwanzo. Kwa uwezi kwenda kusema mwalimu wale wamekuja mapema ukamwambia mimi kwa sababu ni kipofu wewe wawatanguliza hao, mimi waniwacha nyuma, kwa sababu nchelewa. Ukija mapema utasongea mbele. Almuhim, Allahu aalam ni kwa kusudia nini. Ibn Mas'ud akamwambia karibia, akawa karibu na yeye mpaka hakuna baina ya mtu na yeye, katikati yao kuna mtu baina yao. فقربه إلى أكبر حد حتى لم يكن بينه وبين عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أحد. Akamweka karibu mpaka kukuwa baina yake na Abdullah bin Mas'ud mtu yoyote. Na Abdullah bin Mas'ud alikuwa ni katika qurra as-sahaba na walisomesha Qur'an. وفي هذا الأثر دليل على عمل الصحابة رضي الله عنهم بهذه المعاني المتقدمة. Na hapa kuna dalili kuwa masahaba walikuwa wakitendea kazi haya maana tulotangulia kueleza. والتي نبه عليها المصنف رحمه الله، ameyatanabahisha المصنف رحمة الله عليه. Ingawa hii njia sio, wallahu aalam, si njia sawa. Mwanzo Abdullah bin Mas'ud kama mwalimu huwezi kumuita mwalimu wako kwa jina lake, wewe fulani wewe, si katika adabu za talab alilm, si katika adabu kumuita mwalimu kwa jina lake. Yani walimu wetu tuwaiti kwa jina lao, muita ustadh na sheikh. Wengine mpaka kufikia kusema pia kunia yake si sawa ikiwa ni mwalimu wako kumuita kwa kunia. Kwa hiyo kumuita mwalimu wako kwa jina lake, wewe fulani, haikukaa ni adabu, sababu ni mwalimu vile atakavyokuwa. Huwezi kukaa darasani kisha kutaka kumuuliza mwalimu swali, kwa mfano aitwa Muhammad, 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 umekaa vipi? Hata kwenye elimu ya dunia pia haikukaa sawa. Humwiti mwalimu kwa jina lake, sio? Utawasikia shule sema saa, sio saa. Amwambia John, John, amwambia hivyo, sio? Amuita saa, amwiti kwa jina lake. Na pamoja kuwa pengine si Muislamu yule mwalimu, lakini si adabu kwa mwalimu kumuita kwa jina lake. Wallahu a'lam. وهذا يدل أيضا على خلق الصحابة رضي الله عنهم واقتدائهم بهدي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Na hapa pia onyesha adabu nzuri walizokuwa nao masahaba. Wamemwita Abdullah bin Mas'ud kwa jina, hakukasirika. Wewe uniweka mimi mbali, hakuna neno, njoo karibu, njoo karibu, basi njoo karibu. Hakukasirika wala naonyesha akhlaq walizokuwa nazo masahaba radhiyallahu anhum. قال وأحب له إذا جاء من يريد أن يقرأ عليه من صغير أو حدث أو كبير أن يعتبر كل واحد منهم قبل أن يلقنه من سورة البقرة، يعتبره بأن يعرف ما معه من الحمد. يعني إذا جاءه من يريد أن يحفظ عليه القرآن فالأفضل قبل أن يشرع معه في ختمة كاملة من سورة البقرة أن يبدأ معه بضبط سورة الفاتحة وإتقانها. Akitaka kusomesha, kabla ya kuanza kumsomesha hifdhi yule mwanafunzi, mwanzo aanze kumsomesha suratul Fatiha, sababu ndio sura anayosoma katika kila swala, aijue kuisoma vizuri kwa makharijul huruf na ahkam tajwid na namna inavyotamkwa suratul Fatiha. Na salaf walikuwa wakianza suratul Baqara, ingawa kwa udhaifu ambao wengi kati yetu sisi tunao, Hupendelea kwanza juzu amma kwa sababu ndio sahali kwa mtu kuhifadhi. Kwa akahifadhi akarudi nyuma hivi mpaka afike Baqara. Ikiwa mtu yuweza kuhifadhi Baqara kuanzia mwanzo basi ni khair. Kuna wengine wasahali kwao. Kuna wengine wasema so mimi kuanzia Baqara ni sahali kuliko kutoka nyuma. Basi sawa. Muhimu uende tu. Uanze pahali umalizie. Wallahu almusta'an. Naktafi bihadha alqadr. والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.